Ruta.
Yaani ni yellow.
Pesa.
Where we are is within Nakuru County at London area, which is a very notorious slum area close to dump site where there is an informal settlement, and this area has become a den of illicit brew, drug peddlers, and a lot of crimes that are normally committed within Nakuru emanate from this joint. We have organized an operation which started in the night of 21st. Till now we are still holding the ground. What we have done, we have destroyed a lot of illicit brews within the slums. We have also destroyed the structures that consumers of illicit brew normally use when they are consuming the illicit brew. Because you realize that after the consumption of the illicit brew, most of the times they descend and interfere the motorists who are applying Nakuru Kabarak Road. We have dominated the ground, and we are going to continue dominating this ground and ensuring that these activities, illegal activities that these people were conducting within this area will not happen again. We have actually not recovered illicit brew, but what we have done, the illicit brew that was found within this slum area, we have destroyed. We have destroyed because we feel it is so cumbersome to carry illicit liquor to our stations.
Any arrest?
We have arrested one person in connection with the illicit drugs. Already action has been taken. He has been ferried to the police station. And we have also arrested at least two idlers who have been roaming around inciting the people to continue causing mayhem within the area. The neighboring community, we are asking the neighboring community to cooperate fully with the police service, give us the necessary information that can lead us in cracking down those peddlers, the main peddlers of these drugs and the main brewers of these illegal, illicit brews within this area. Because when we arrived at the slums, we believe there was one that had gone round, it leaked, and we didn't get the culprits within the slum area. Most of them had vacated the area. Not going to relent. We are going to crack on them. As from now going forward, we are going to dominate this area and ensure that these people do not come back to this slum area and continue enjoying their illicit brew as they have been doing Previously. We have destroyed a lot of them, and just as I've told you, we are going to dominate that area. We are going to make sure that police officers' presence is felt within that area on a daily basis from now going forward.
Mimi ni mkaaji wa London hapa ward. Mimi ni mfanyabiashara hapa kwa highway, na tunashukuru sana serikali vile wanatufanyia ulinzi. Tunaomba waendelee kwa sababu estate imekuwa mbaya, mambo imekuwa inafanyika vibaya, na tunalia tu usalama. Usalama kama hakuna mahali, hakuna maendeleo inaweza endelea. Tunaomba tu wazidi kuendelea na hii kazi, watusaidie, watu support, kwa sababu biashara mingi zinaharibika. Hata kwa hoteli hapa, ukienda kwa hoteli unapata chakula zinaharibika kwa sababu watu wanaogopa, wameweka uoga kwa watu. Haya, tunaomba tu Mungu, tunaomba serikali wazidi tu kutusaidia. Hiyo ndio ulinzi, hiyo ndio kazi tunaomba wapewe, na hiyo ndio walipewa na wazidi kutufanyia. Hii operation tunaomba tu iendelee kwa sababu hii barabara watu wengi wameumia na wamedungwa visu, na pia si hatufurahi vituko zikiendelea hivi, na tunaomba tu wazidi kukaa na sisi hapa, wazidi kutulinda. Na kitu ingine, tuko na police post hapa. Hiyo police post kwa muda yetu tumekaa tuone ikitusaidia, na hao ndio wako karibu na sisi wananchi, na hao ndio wanatuona, wanajua chenye nafanyika kila siku, na wenye wanaumia wengi ni innocent. Kama abiria wanaumia kwa barabara, wanatolewa kwa magari, wananyang'anywa na gari zinavunjwa, watu wanaenda hasara. Sisi vitu zetu za kazi zinaibiwa na tuone kama ni mzuri. Sasa tunaomba tu isikuwe siku leo na waende, ikuwe tu kitu, ikuwe mazoea, tuzidi kuwa na amani, wazidi kufanya hii shughuli.
Kwa majina ni John ama Loko ama bodaboda. Mimi ni bodaboda wa London, na kwa mkea leo tumepata operation kali sana katika kijiji letu, na sawa ni hata sisi tumeguzwa kwa biashara zetu ambazo ni biashara halali, lakini ni kwa sababu tulikuwa karibu na biashara ambazo si halali. Tumefurahia kwa operation, lakini tunaomba operation yenyewe isiwe ni ya siku moja. Tena wenye wanafanya operation, wenye wanalinda kijiji na wenye wanafanya operation wanajua wale wabaya na wale wazuri. Kwa hivyo wakati ambayo wanafanya operation wachunge watoto wetu, sababu matiaga zikitupwa kwa watoto hiyo ni shida kwa macho yao. Lakini tunafurahia operation na iendelee na ikuwe ya kila siku, isikuwe tu ni siku moja alafu wanaenda.
Barabara wanafunga barabara, hebu ongelea tu hiyo kidogo.
By the way, barabara nilipata imefungwa na sikujua chanzo cha mambo ya barabara kufungwa. Lakini tulijaribu kuongelesha vijana tukawaambia kufunga barabara ni kuharibia kila mtu kazi, mpaka wazazi wao wanaharibia kazi. So hizo siku mbili tatu hatukufurahia sana, na tulitaka kujua ni nini inaendelea, ingawaje tungeweza kujua. Sasa tumeona operation imekuja imetustukia vibaya, lakini tunasema tu ni mzuri waendelee na operation, lakini wasifanye siku moja alafu wawache. Juu sasa ndio vijana wataharibika sana kama watawachilia.
Hebu enda urudi huko hivyo. Hii vitu kupita pita hapa kando nafanya kazi. Hiyo ilikuwa imara ya mwisho. Wewe kuja hapa ni kama unatupima. Nataka kutupima bangi.
Hapa ni Mathare kabisa nasikia. Hii ni Islamu. Hii ndio Islamu sasa ilikuwa original. Nasikia sasa
Pesa.
Endelea ikipata heat. Sasa moto kidogo tu ina
Imeenda ikipungua.
Upepo tu nitapeleka.
Mwisho pande hiyo.
Kuna barabara hapa tu. Ona tupima.
Wacha nikuburutie.
Kulikuwa na ka makeshift ndio imechomwa huko.
Oh.
Eh. Unaona ni mchanga. Hmm?
Ah, by the way nayo.
Uone wewe unaona kama ni structure.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm? Hii ni jiko ya hii, ni jiko ya hiyo, hiyo, jiko ya hiyo.
Eh, eh.
Haya.
Shika gunia kwa umbali, unarusha na kuja direct. Unaishika kwa umbali na kuirusha.
Hii nayo mmesafisha.
Inabidi
Eh.
imekuwa too much.
Eh.
Wametutafuta, wametufinya mpaka kwa kona.
Mm.
So.
Ilikuwa natoa moshi pale.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Hii officer sitoke hii.
So kumaanisha hii ya chang'aa alikuwa.